Eneo hili. Mimi nikiwa hapa naitwa Peter Salasya, kijana ambaye amechaguliwa, kijana boy boy, kijana Gen Z Gen Z. Na mimi sasa ndio kwa wabunge wote wa Western ambaye anashika Kenya yote mzima, ambaye akisema Kenya inasikia. Na mimi nikiwa nimesimama hapa, nataka nikumbushe wale MPs wetu ambao wako hapa, ambao kila mara tunaona wakienda kule State House. Mimi nilisema sitawahi enda State House mpaka ile siku ambaye tutaona yale maendeleo, zile barabara zote ambazo zilianzishwa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta zimemalizika. Sitaenda kule kwa sababu tumeona juzi Mheshimiwa Rais alikuja pale katika hapa Bukhungu, akasema ati anapigia kelele contractor. Mimi nimekuwa mbunge, najua kazi zinafanyika. Ukiwa umeweka pesa kwa contractor, utafanya hata hiyo contractor afanye kazi overnight. Na sisi hatutakubali kudanganywa. Ati unakuja kudanganya ati kunapigia kelele contractor, ati tuyamalize na kumbe haujampatia pesa amalize huo mradi. Tunataka utuambie pesa ambayo mliallocate pesa ngapi, alafu ndio mtuambie kwanza kutupigia kelele ati contractor. Hiyo mambo ya lies cheap cheap hizo hatukubali. Na tuko na ile hospitali yetu ya referral. Na mimi nataka niseme hivi kwa sababu referral hospital ni hospitali ya national entity. Nimefanya uchunguzi wangu nikapata wako na njama ya kuuzia referral Muhindi achukue hiyo hospitali. Mimi nikiwa hapa nataka niulize, ile pesa ambayo walitengeneza referral ya Russia ikakuwa na referral hospital, pia tunataka hapa Kakamega tukuwe na referral hospital yenye iko fully funded with government. Ile vitu ambayo wanapeleka ati sasa wauze hiyo hospitali, tutaleta shida kabisa. Nikiwa hapa pia nataka nitangaze ya kwamba tunataka airport yetu ile, kwa sababu tunajua kuna njama ya kuleta kufunga hiyo airport yetu ya Kakamega, ndio sasa zile zingine ambazo wamefungua huko zifanye. Lakini tulikuwa tume even Shaiwa walikuwa wamepatiana hiyo, lakini rais, wewe ulikuja ukafungua hii na wewe unaona imefungwa, inaonyesha kwamba we are not serious with our economy as of to the people of Kakamega. Mimi nataka tuungane, nataka niulize wabunge wote to make sure kwamba tunaleta maendeleo. Maneno ya kwenda kudanganywa kule State House shilingi 100,000 alafu na barua kidogo kidogo za walimu, hiyo ujinga mimi sasa nimekataa. Nikiwa hapa pia nataka nitangaze tuko na hiyo maneno yao ya NHIF. Tulikuwa kwa NHIF. NHIF hatukuwa na mtu alikuwa na complain about the service ya NHIF. Tumepata walimu wanakatwa saizi atoka tuletea maneno ya SHA. Wakati walileta hiyo maneno ya SHA, wakatuangalia, akasema ati universal atutatibu kila mtu. Leo ukienda na hiyo SHA, hata kama umeregister inakwambia imedecline. Nataka niulize rais ya kwamba hiyo NA SHA yao kama miezi 3 from now kama itakuwa inafanya, tutakuwa tunaanza maandamano ya kurecall waturudishie NHIF ili watu wetu waweze kupata matibabu. Sasa mimi nilishangaa sana. Ati sasa wanasema askari kwa sababu wanaogopa askari. Wanamwekea, wanakuja kudanganya ati Taifa Health. Wanakuja wanadanganya ati sisi wanaleta Taifa Health, wanajua askari ndio wamelinda yeye. Wamebadilisha sasa, wametoa askari hawezi tibiwa na SHA, anatibiwa na ingine inaitwa sijui makali. Ndio sasa asiende waendelee kutupiga sisi matia gas. Alafu sasa walimu nyesi watu wengine ni kasia, waende wakufia huko kwa SHA. Nataka tuseme ile makali ambayo wameleta kwa askari, kwa sababu ukizaa watoto kuna treat equally. Tunataka hiyo SHA ianze operation. Mambo yetu ya IEBC, tunajua tumebaki na miaka 3, miaka 2 peke yake, na tunajua Gen Z they are the people ambao wanataka future yao ikuwe sawasawa, and they will not stay behind wakiona uchumi yetu ikiporwa. Vijana wanataka, mara hiyo wamekuwa wakiandamana kule nje, sasa mara hii wanataka waandamane wakiwa na kura yao. Tunataka tuseme ile sheria ambayo walipitisha wakasema the police.
Political parties zikuwe na nafasi ya kunominate ati wale commissioners. Leo hii tuko na maneno ambayo inaitwa ati broad based government. Sasa ninashindwa kama mnasema political parties na hawa wamejiungana pamoja, wamesahau mama mboga, wamesahau hustler, alafu wanatuambia ati wanataka kutuchuzia wale commissioners. Mimi kama Peter Salasya nimesema tunataka wale the commissioners wachaguliwe na kanisa, wachaguliwe na Catholic, wapatie mtu mmoja, wale wa SDA mtu mmoja, Islam mtu mmoja, hata Mhindi mtu mmoja, hata Jehovah Kenya tupatie kama akiwa. So that maneno ikiharibika, tutasema ni mambo ya kanisa ambayo imetuharibia, lakini mambo ya IEBC must be reconstituted right now and we are not going to beg anyone for those changes. Otherwise, mimi nataka pia niseme mambo ya abduction. Na mimi nilisema juzi, kura kwa mbunge, niliona there was problem in my constituency ya Mumias constituency. Nilikuwa kijana mdogo, nikasema mimi peke yangu ndio nitaweza kuleta maendeleo, lakini sikuambiwa na mtu ati kwa sababu niko mtoto mdogo. Nataka niulize wale wabunge wakina Farah Maalim na wengine wenye kiburi ambao wanadharau vijana na wakina Atwoli, ati wanasema vijana ati hawana heshima. Vijana ambao wamefika miaka 18 years is somebody who can make decision and they want a better Kenya. Sasa hii maneno ikiharibika, kama ile the new model funding imeharibika, mambo ya SHA imeharibika, vijana wakikuuliza mnaanza kuabduct. Sisi vijana hatutakubali. Hatuko kama ile nchi ya Uganda, hatuko kama ile Rwanda ambayo imekaliwa kama chapati. Sisi we are a country that has freedom of expression and that one must be exercised. Otherwise, asanteni sana. Mimi nitauliza wabunge wetu, Mheshimiwa Gavana, najua nimeona MCA ambao wako hapa. Nataka MCA msaidie gavana kufanya kazi. Nataka mkuje msaidiane na yeye. Msikuwe tu mnasema gavana tano, tano tena na mwambii chenye kufanya. Sasa mimi mwenyewe, mimi mwenyewe, mimi mwenyewe. Otherwise, asanteni, tunazidi kufanya kazi na viongozi wenu. Mimi pia nitatoa mchango wangu, nitapelekea mama mchango wa shilingi 30,000, alafu my party leader ambaye amekuwa pale.